Ni basi.
If you're frightful, that's all.
Ukipewa mema ni basi.
If you're given nice things, that's all.
Yesu akaja akasema, mwataka mema, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Jesus came and said, you want good things? You better give out than receive.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni heri kuamini kuliko kuona.
It's better to believe than seeing.
Heri wale waaminio kabla hawajaona.
It's better for those who believe without seeing.
Wanaacha dhambi, wanasamehe, wanaachilia, wana amani na watu
They forsake sins, they forgive, they pardon, they have peace with people without seeing.
bila kuona. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huyo huyo ukisoma Waebrania
That very same one, if you read the book of Hebrews, chapter 12, verse 16, 17.
12, 16, 17. Ndugu zangu, elewa, fahamu na waomba.
Oh, my dear brethren, you should know and understand. I ask you.
Hallelujah.
Hallelujah.
16, 12, 16, 17.
Chapter 12, verse 16 and 17, book of Hebrews.
Waebrania.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
Lest there be any fornicator or profane person as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright. For ye know how that afterward, when he would have inherited the blessing, he was rejected, for he found no place of repentance, though he sought it carefully with tears.
Ni neno zito sana.
It's such a heavy thing indeed.
Mimi nilisikia kwa mtumishi wa Mungu
I heard from the servant of God
wakati mmoja, wandugu wakanitangaza kila mahala nisipate kitu.
at one time, brethren announced against me everywhere not to get anything.
Nilikuwa nikihubiri Bokole, wandugu wakanitangaza, yule Musa na roho mbaya, msimbariki chochote.
I used to preach at Bokole. Brethren announced that this Moses has a bad spirit. Don't help us with anything.
Makanisa yote nilikuwa nikibarikiwa shati, nikipimwa masuti.
On all the churches. And I was blessed with shirts. I was measured suits.
Hiyo hali kaisha kabisa,
That situation completely got finished.
hata katambaa kakufuta uso sipati.
I couldn't get even a handkerchief to rub off my face.
Nikamwendea missionary.
I went to the missionary.
Nimeenda kukomboa nguo ambazo zimeletwa hapa.
I'd gone there to take some clothes that had been brought here.
Wandugu wametoa suruali, nimeenda kupima kama ni size yangu
A brother brought trousers. I went to measure myself. It was my size.
na shati vile vile.
And a shirt as well.
Kaambia mzee, taangalia hali ambayo sikuwa nayo hii.
I said, say, look at the situation. I wasn't in this situation before.
Nalia machozi.
I was crying, shedding tears.
Kanaambia Musa, nyamaza.
He told me, keep quiet, Moses.
Tena uamini hivi kwamba hakuna mtu awezaye kuzuia baraka zako.
And should believe this, that there's no one who can ever stop or hinder your blessings.
Tengeza maisha yako wewe mwenyewe.
Just amend your own life.
Ushike kutoa kama Mungu anavyosema.
Set offering the way God said.
Nikayasikia sana hayo maneno.
I had those words very much.
Nikaanza moja mbili, moja mbili, moja mbili, moja mbili, kufuata Biblia, kufuata Biblia.
I started 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Doing very diligently. Doing like that, following the Bible.
Hakuna ndugu anaambiaye wavaa kiatu gani.
There was no brother who told me what size shoes do you wear.
Hakuna ndugu anaambiaye twende ukaangalie suruali au suti
There was no brother who said, let's go and look for a trouser or a shirt or a shirt.
wala shati. Nikitumwa huko nje, nikibarikiwa shilingi 10, 100,
When I was sent outside, when I got blessed, 10 shillings or 100 bob,
naenda kuchukua makoti yale ya mtumba.
I go on and buy some second-hand clothes and coats.
Hawa ndugu akanifuata tena, na hii mitumba hii wewe wapata wapi?
My brethren follow me again. Now, where do you get all these second-hand clothes?
Naambia jamani, mimi nimesipimiwi, si ndio nimeenda kutafuta mitumba.
I said, dear, I don't get anything measured for me. I've gone looking for these second-hand clothes.
Naulizwa nao nimetoa wapi?
I'm asked again, where do you get them from?
Nikaendelea hivyo ndugu zangu, nikaendelea hivyo ndugu zangu, nikaendelea hivyo ndugu zangu.
I went on like that, my dear brethren. I went on like that, my brethren. Went on like that, brethren.
Nikakata shauri moyoni kwamba haya yote yananipata, maana mimi nilikuwa nimezoea kula dengu.
I decided in my heart that all these things come upon me because I was used to eating pottage.
Amen.
Amen.
Sasa nitapika dengu mimi nami nipe wenzangu.
Now then, I'll cook pottage and give to others.
Nikapata moyo wa kupa wenzangu, kupa wenzangu, kupa wenzangu.
I got the heart of giving to others, giving to others, giving to others.
Nikaona ile baraka inanirudia hata kesho.
I saw the blessings was coming back to me, and even tomorrow. Amen.
Ndio tukaandika ile lori kwamba ni mieleka.
That's why we wrote on the lorry that is wrestling.
Haleluya.
Hallelujah.
Usitarajie hii baraka hii.
Do not expect these blessings.
Baraka si mchezo ndugu zangu.
Blessings not a joke, my dear brethren.
Ilimfanya mwenzetu alilia machozi hakuona tena.
They met our companion here. He cried and shed tears without seeing anything again.
Na kama wewe huioni, Mungu anaangalia machozi yako mpaka utakapogeuka, ndio utaona biashara yako inanyoka.
And if you don't see it now, God is looking at your tears until you change. Then you see your business coming straight.
Si neno rahisi
It's not that easy matter.
ukiwa ulikula dengu.
If you ate pottage.
Haya, baba alikula dengu na babu alikula dengu na nyanya akala dengu.
Not the father ate pottage, and the grandfather ate pottage, the grandmother ate pottage.
Sasa ni familia nzima ya dengu.
There's the whole family of pottage.
Mpaka mtakapoamua ndio muone baraka za Mungu.
You have to decide. Then you see blessings from God.
Hallelujah.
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 Je, utakubali ufahamu jioni ya leo?
Do you want to know, to get any know-how this evening?
Hakuna lililo gumu.
There's nothing so hard.
Mzee mmoja kutoka Tanzania asubuhi ameniambia,
One old man from Tanzania told me this morning, I'm so grateful that you're going on.
nimeshukuru vile mnaendelea. Kwetu hakuna kinachoendelea hivi bila nje.
At our home, nothing is going on like this without any aid from outside.
Kwa chochote kile.
In anything whatsoever.
Tuna ndugu mpendwa ambaye si mdogo yuko hapa.
But dear brother, who's not a small man, is here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya ndugu zangu wapendwa, ufahamu ambao tumepewa huu, tumepewa na Mungu huu, tumejaliwa ufahamu huu, ni ufahamu wa hali ya juu duniani.
Oh, my dear brethren, the know-how we have been given, we were given by God, by enabled to get this know-how.
Hakuna.
It's high state on the very high state on this earth.
Hakuna.
You don't get it anywhere on this earth.
Hakuna.
There's nothing like that.
Amen. Na ikiwa hakuna, kumbuka tena na kukumbusha,
Amen. And if it's not there, remember again, I'm reminding you,
wapingao ufahamu ni wengi mno.
there's so many people who are adversaries to this know-how.
Ni wengi mno.
There's so many indeed.
Hata wanakula, wanakunywa, wanavaa, wakitoka hapo wanatupinga tena.
They eat, they drink, they dress. When they leave this place, they oppose us again.
Lakini hakuna mpingaji atakayefaulu
But there's no one opposing will succeed.
tangu siku za manabii mpaka kesho.
From the days of the prophets even tomorrow.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Warumi 8:28 tumalize.
Romans chapter 8 verse 28, we finish up.
Tumetoka mautini kuingia uzimani.
We come from death, getting into life.
Maana tutapenda ndugu.
Because we love brethren.
Tutapenda ndugu.
We love brethren.
Ukiwa ulichukia ndugu na hata leo unachukia ndugu, sasa ndio uzima umekuacha.
If you hated any brother, and even today you still hate a brother, and that's why life has left you.
Unaona umepona alafu unarudiwa tena.
You find yourself having healed and the disease comes back to you again.
Maana una mtu kule ndani hujaachilia yale yake.
Because you have somebody inside you. You have not pardoned his affairs.
Acha makosa ya watu.
Not forsake these mistakes of other people.
Wewe si Mungu.
You are not God.
Acha kuwa jaji, kutia watu ndani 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 ndani.
Don't be a judge. Putting people in prison and jail.
Yaachie Mungu.
Leave that to God.
Ukiachilia nao utaachiliwa, ndugu yangu.
If you pardon, you'll be pardoned, my dear brother.
Jifunze kuachilia nao utaachiliwa.
Learn how to pardon, you'll be pardoned.
Nilihubiri Kitale kuhusu chuki.
I preached at Kitale about hatred.
Baada ya maombi, mama mmoja alitupa matopeni.
After the prayers, one lady was thrown into the mud.
Alikuwa anatoka saluni yake, akatupa matopeni ya mashetani.
She had come from a beautiful salon. She was thrown into the mud by the devils.
Nilipomuita kwa ushuhuda,
When I called her up for testimony, she said, do you know, this thing is not for nothing.
akasema, unajua si bure hili jambo. Mimi na mke mwenzangu ninamchukia.
I am my co-wife. I hate her.
Ninamchukia.
I hate her.
Na Mungu amenikumbusha hilo neno kwa ujumbe ulikuwa ukihubiri.
And God has reminded me of that thing by the message you're preaching here.
Huyo mama alipona hapo hapo.
That lady got healed right there.
Alipona kabisa.
He got healed completely. She got healed there.
Na si yeye, ni wengi.
And she's not the only one. There's so many.
Mama wa Mshila yuko hapa, wapasa wetu huyu.
Mushila's mother is here. Our pastor here.
Juzi akasema, mimi nimekuwa kila wiki na mateso.
She said recently that I've had persecutions every week.
Hata leo ni muujiza kumwona yeye yuko pale.
It's a miracle today to see her there.
Huyo mama huyo.
That lady there.
Ameteseka sana.
She suffered very much.
Hata mzee ameona sijui ninaenda nitakuta mzima we.
Now, I was thinking, this old man, shall I meet her all right?
Amekuta mama na afya zake.
But he made her lady with her good health for the very first time.
Mara ya kwanza. Amen.
Amen.
Baada ya injili, ya injili, ya injili na kurudia na kurudia.
After the gospel, after the gospel, the gospel that came repeatedly.
Yeye ni mshirika wa zamani, tena ni mhubiri wa zamani.
She's a very old follower here, and she's a very old preacher here.
Mungu akamwonyesha wewe una maneno.
God showed her you have something.
Alipotengeza hayo maneno, ndio huyo ni mzima.
When she amended those things, there she is quite all right.